Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, katika hali ya kushangaza leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, Halima James Mdee amegoma kumpa mkono wa salamu aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Vincent Mashinji. Kama ambavyo naweza nikakuonyesha kwenye video hii inavyoonekana hapo, unaona Dr. Mashinji ametoka hivi nje akawa anaingia ndani ya mahakama. Kwa hivyo katika hali ile ya kuingia pale mahakamani akakutana na viongozi hao mbalimbali wa Chadema akaanza kuwasalimia. Unaona kwa makini hapo, Halima James Mdee anagoma kabisa kutoa huo mkono. Unaona Esther Bulaya hapo anasalimiwa na kada mwingine huyo wa Chadema amesalimiwa, lakini ukitizama vizuri hapo muone Dr. Mashinji huyo anatoka nje humo parking pale mahakamani anaingia ndani kama anavyoonekana, alafu anasalimiana na watu wengine hapo. Unaona wote hao walikuwa waandishi wa habari, anapishana nao. Kwa hivyo akiwa amevalia shati lake hilo la draft na miwani yake hiyo, anakutana na huyu anaitwa nani, Mchungaji Peter Msigwa anamsalimia. Huyu huku ni Matiko pasina shaka, anasalimiana na huyo mwingine hapo wa Chadema, alafu anapiga hatua mbili tatu, anakutana na Esther Bulaya, anamsalimia, anampa mkono vizuri. Cheki Halima Mdee anajifanya yuko busy na simu, anamruka, alafu anamsalimia kada mwingine huyo wa Chadema. Alafu Halima Mdee unaona yuko busy tu, wenzake angalia vizuri huyu mama huku pembeni kama anashangaa hivi tukio na mwenzake Esther Bulaya naye kama wenyewe wamepigwa butwa tu inakuwa kuwaje. Kwa hivyo hilo ndio tukio kubwa kabisa ambalo limetokea mahakamani hii leo, na ni taarifa ambayo inazungumzwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba kwa nini bwana wasipeane mkono. Baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji kuhamia CCM leo Februari 24, amekutana na viongozi wa Chadema katika mahakama ya hakimu mkazi kwa ajili ya kesi yao ya uchochezi inayowakabili mahakamani hapo. Mashinji alifika mahakamani hapo kisha akaanza kusalimiana na viongozi mbalimbali wa Chadema ambapo wapo katika kesi moja. Miongoni mwa waliosalimiana nao ni mbunge wa Bunda Esther Bulaya, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa, mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko na Salum Mwalimu. Hata hivyo, katika hali isiyo ya kawaida, mbunge wa Kawe Halima Mdee alikataa kupeana mkono na Mashinji. Pia Dr. Mashinji alionana na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe wakiwa ndani ya chumba cha mahakama licha ya kuwa hawakupeana mikono. Kesi hiyo imeitishwa leo mahakamani hapo kwa ajili ya kufanya majumuisho ya mwisho kabla ya kutolewa hukumu. Na itakumbukwa kwamba leo imekuwa tofauti kidogo kwa sababu awali wakati kesi hiyo inaanza kusikilizwa mpaka hapo ilipofikiwa, Dr. Mashinji alikuwa zake Chadema. Kwa hivyo sasa hivi wanakutana wakati ambapo yeye yuko zake CCM. Dr. Mashinji aliyevaa shati la drafti na suruali nyeusi, baada ya kufika mahakamani hapo alisalimiana na washtakiwa wenzake kwa kupeana mikono, lakini alipofika kwa Mdee bwana Halima akamwambia mimi sikupi mkono wangu wala nini. Unaona bwana, na alijifanya kwamba anafuatilia jambo kwenye simu yake na akagoma kumpa mkono katibu huyo wa zamani. Viongozi wanane wa Chadema pamoja na Dr. Mashinji wanakabiliwa na kesi ya uchochezi katika mahakama hiyo, wanaotarajiwa kurusha karata yao ya mwisho kujaribu kujinusuru na hatia katika kesi hiyo. Hii ni nafasi ya mwisho kwa wanasiasa hao kujinusuru, kwani watawasilisha hoja za mwisho mahakamani baada ya upande wa mashtaka kufunga ushahidi na washtakiwa pia kumaliza kujitetea. Dr. Mashinji, viongozi wa Chadema wakiwemo mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na katibu mkuu John Mnyika wanakabiliwa na mashtaka 13 yakiwamo ya kula njama, kufanya mikusanyiko na maandamano yasiyo halali na ya uchochezi wa uasi. Mbali na Mbowe na Mnyika, wengine ni naibu katibu mkuu Salum Mwalimu Zanzibar na mbunge wa Iringa Mjini Mchungaji Peter Msigwa. Pia wamo mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Bunda Esther Bulaya, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche. Kwa pamoja wanadaiwa kutenda makosa hayo Februari 16, 2018 katika viwanja vya Buibui vilivyoko wilaya ya Kinondoni wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa jimbo la Kinondoni. Kwenye kesi hiyo inasikilizwa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, imeendelea leo katika hatua ya majumuisho ya hoja kutoka kwa mawakili wa upande wa washtakiwa wa mashtaka na utetezi ili kuonesha mahakama iwapo washtakiwa Wana hatia ama la. Hivyo kunatarajiwa kuwapo mchuano mkali wa kisheria kati ya mawakili wa pande hizo mbili, kwani kila upande unakuwa na kibarua cha kuishawishi mahakama itoe hukumu ambayo itanufaisha. Washtakiwa kupitia jopo la mawakili wake linaloongozwa na Peter Kibatala watakuwa na kibarua cha kuishawishi mahakama kuwa upande wa washtakiwa umeshindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yao, hivyo hawana hatia. Mawakili hao wanalazimika kuchambua na kuonesha udhaifu wa ushahidi kwa upande wa mashtaka. Nao mawakili wa serikali wakiongozwa na wakili mkuu wa serikali Faraji Nchimbi watakuwa na kibarua cha kupangua hoja za mawakili utetezi na kuishawishi mahakama kuwa wamethibitisha mashtaka, hivyo washtakiwa wanastahili kutiwa hatiani kama walivyoshtakiwa. Baada ya mchuano wa kisheria, hatima wanasiasa hao itabaki mikononi mwa mahakama itakapoamua hukumu kwa tarehe itakayopangwa. Itakumbuka kwamba siku za karibuni hapa Dr. Vincent Mashinji alikuwa katibu mkuu wa Chadema alitangaza kujiuzulu mbele ya katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole pale Lumumba, Dar es Salaam. Lakini kikubwa Tundu Lissu ambaye ni sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa Chadema, taarifa hizi zimemfikia na amezungumza haya machache kuhusiana na swala hili la Dr. Mashinji kuhamia zake CCM.
Hakuna kinachonishangaza hata kidogo. Kinawashangaza wasiojua tu. Ukiangalia toka mwaka 92 tulipoingia kwenye vyama vingi, sisi Chadema peke yake, katibu wetu mkuu wa kabla ya Dr. Slaa alikuwa huyu Kaburu, katibu mkuu wetu, mbunge wa Chadema Kigoma mjini kwa vipindi viwili, akaondoka ukatibu mkuu akawa makamu mwenyekiti wa Chadema. Baadaye akaunga mkono juhudi za Kikwete. Tulipungukiwa nguvu kiasi gani? Katibu wetu mkuu aliyemfuata Aman Walid Kaburu, Dr. Slaa. Dr. Slaa alianzia CCM, kagombea ubunge CCM Karatu, wakamwengua, akaja Chadema, akashinda ubunge vipindi vitatu mfululizo. Imefika mahali akamleta Edward Lowassa kwenye chama, halafu yeye akaunga mkono juhudi. Ilitupunguzia nguvu. Hii safari ndefu kweli kweli. Wanakuja na kutoka, wanapanda na kushuka. Sio kila mtu atafika mwisho wa safari.
Baada ya kumsikiliza Tundu Lissu, itapendeza sana kama tukimpa nafasi walau kidogo huyu Dr. Mashinji, ukamsikiliza namna ambavyo alitangaza kuhamia zake CCM huku akirarua kwa mbali hivi Chadema. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Kubwa zaidi pia kuna application yetu ambayo inapatikana pale Play Store kwa jina la Gilly Bonny Online TV. Nenda kaipakue, iweke kwenye simu yako na endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali.
Nchi. Lakini kwa bahati mbaya zaidi tulikosa uelewa wa pamoja. Uelewa wa pamoja ndani ya chama na nje ya chama. Nakumbuka, kama mnakumbuka, kwenye sherehe za uhuru hivi karibuni, mwenyekiti wa Chadema alisisitiza sana kuwe na maridhiano. Ni kweli tunahitaji maridhiano, lakini huwezi ukawa na maridhiano kama hakuna uelewa wa pamoja. Tatoa tu mfano rahisi. Sisi ambao tunaamini katika mrengo wa kati kulia by then, maana yake ni vyama vya kihafidhina. Sasa ukiangalia Chadema kama chama cha kihafidhina na yale yanayofanyika hayauiani na wahafidhina, kuanzia mavazi, jinsi tunavyoongea, kauli zetu. Wahafidhina huwa ni lobbyist. Hata tukiangalia katika nchi yetu, ukiangalia hata wafanyabiashara wanavyokwenda, wanakwenda lobbyist. Kwa hiyo nikawa naona kwamba kuna mismatch kati ya ideology, ile itikadi, pamoja na tunachokifanya. Sasa katika kukaa na kutafakari nikaona Tanzania haiundwi na malaika. Tanzania inaundwa na binadamu. Na binadamu wanatofautiana uafadhali. Kwa sababu tungelikuwa tunasema kwamba mtu yuko perfect basi anamkaribia Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu ni binadamu lazima kuna mapungufu ya hapa na pale. Nikaona wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wanasikiliza, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ni ya kwao, baadhi ya mambo wameyatoa kutoka vyama vya upinzani kwa ajili ya kuleta maendeleo ya taifa. Sasa tukasema lengo kubwa kwa nchi inayoendelea kama Tanzania ni maendeleo. Kwa hiyo fursa ya kukaa tunarumbana asubuhi mpaka jioni, Nikawa naona kwa kweli hii inatuchelewesha. Na unapochukua watu ambao ni professional sasa, kwamba wanakuja kufanya kazi, alafu mnakuwa ni marumbano asubuhi, ndani marumbano, nje marumbano. Sasa tutaendelea siku gani? Kwa hiyo nikaona ni heri nije hapa Lumumba, nije niongee na wenzangu, nione kama naweza nikapata fursa ya kutoa mchango wangu kwenye taifa langu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.